Naam, twende kule Trans Nzoia ambapo wakazi wa eneo la Mois Bridge wanahofia usalama wao kufuatia visa vya mauaji ya kiholela vinavyotekelezwa na watu wasiojulikana, cha hivi punde kikiwa cha mcheza santuri Vincent Mwangi ambao anaaminika kugongwa na kifaa butu kichwani. Mike Msikoyo anatuarifu zaidi.
Mauaji ya Vincent Mwangi sasa yamewatia vijana eneo hili hofu kuwa huenda kuna njama ya kuangamiza kizazi hicho, na wamelaumu maafisa wa polisi kutoka kituo cha Mois Bridge kwa utepetevu ambao umeacha familia nyingi na majonzi.
Tunasikitika kupoteza mwenzetu, rafiki yetu ambaye aliuawa juzi. Sisi kama vijana hatuna amani hata kutembea usiku. Tuko na wasiwasi juu tunavamiwa ovyo ovyo, tunauawa ovyo ovyo, kama tunauawa tunatupwa pale popote pale tunapatikana. Sasa tunaomba serikali iangalie security ya Mois Bridge.
Tunasikia uchungu sana. Kijana yetu kuuliwa nako mdogo sana. 20 years si kitu ya kuchezea kwa maisha. Insecurity hapa Mois Bridge iko chini sana. Juzi kuna jamaa ameuliwa hapa tu chini mbele ya kwa kina Karis. Akachinjwa na akawekwa kwa butchery.
Kulingana na Phyllis Mwangi, dadake mwenda zake, mauaji ya nduguye yamempa nafasi ya kipekee kufahamu jinsi wananchi eneo hilo hunyanyaswa kabla ya kupata haki yao. Anasema tangu upasuaji wa mwili wa marehemu kufanywa, hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa.
Tunapigia DCI tunawaambia postmortem tumebook kesho ya nini itakuwa saa 3 asubuhi. Wanatuambia tuwatumie pesa ya kufuel gari ndio wakuje. Kabisa kabisa. Hii ni kesi imeenda kwa mikono ya serikali. Mimi na fuel aje gari ya serikali ndio ikuje iangalie chenye kinaendelea. Eh? Alafu tunamaliza postmortem bado wako na guards ya kusema wanataka lunch ndio waende place ya penye brother yangu alionekana last time. Mali place ya mwisho yenye alionekana. Ati ndio waende hapo wajifanye raia wa kawaida wa question people. Hapa around kuna CCTV. Tukawaambia wajaribu kucheck kama ili capture anything. Hakuna kitu wanafanya, hakuna information wanatupea.
Ripoti ya daktari wa upasuaji inaonyesha kuwa marehemu aligongwa na kifaa butu kichwani upande wa nyuma. Kisa hiki kinaaminika kufanyika karibu na eneo lenye kamera za CCTV ambazo huenda zilinasa matukio yote.
Wakati tumeenda kwa postmortem tumeona ya kwamba aligongwa sehemu ya kushoto ya nyuma ya kichwa, kuonyesha ya kwamba aligongwa na kifaa butu.
Tunataka justice kwa kijana yetu. Kijana yetu amekufa na hakuna mwenye ameshikwa, na ni security police wako tu sawa, hawana shida.
Si tunataka tu haki, kwa sababu sasa mtoto wetu ameenda hivyo hivyo, hata rudi, hakuna hata mtoto mmoja. We just there. Hmm? Mtoto tumelea, tumestruggle, ilikuwa ende Qatar mwezi wa 8. License yake already iko. Mimi napigiwa simu nichukue license, napeleka wapi? Hmm? Passport iko, niko tu nayo hivyo.
Wakazi hawa sasa wanataka usalama kuimarishwa eneo hilo nyakati zote ili kudhibiti visa vya mauaji na uhalifu ambavyo vimeanza kuongezeka na kuzua tumbo joto na maswali mengi ambayo bado hayana majibu.
Kwamba serikali ichukue hatua na iongeze mambo ya usalama katika sehemu hii, kwa sababu vile kuna vijana wako na future lakini wanaenda wakimalizika, so hatujui kesho itakuwa namna gani. So tunaomba serikali na kitengo cha usalama kihakikishe kwamba kuna usalama katika sehemu hii.
Mike Mskoyo, West TV kutoka eneo la Mois Bridge.